Hallelujah. Hakika Bwana Yesu. Alama salama. Mwambie Bwana, fanya mapenzi yako katika ibada hii. Just lift up your hands wherever you are right now. Tell God, let His will be done as the word of God goes forth before us. May the will of God in our lives be done. The word of God may correct us, may lead us, may enrich our souls. In the name of Jesus. Pastor Sulfano, njoo. Lishe neno la Bwana katika jina la Yesu. Ela mama shatara la mama saya. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kabla hatujaketi,
Before we have our seats,
nataka tuende katika Wakorintho wa kwanza.
I want us to go to the book of 1 Corinthians.
Tasoma sura ni ya 9,
I'm going to read chapter 9.
tasoma mstari wa 7 na wa 8.
Going to read verses 7 to 8.
Wakorintho wa kwanza 9,
1 Corinthians chapter 9.
tasoma mstari wa 7, sura ni ya 9, mstari ni wa 7 hadi wa 8.
Chapter 9, verses 7 to 8.
Kama tumepata tuseme amen.
If you are there, let's say amen.
Amina. Amen.
Tusome.
And we
Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Karibu mchungaji.
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Bwana Yesu Mungu uonaye katika siri, ukanene na mioyo zetu.
Ndio Bwana.
Turekebishe Baba, utuelekeshe na utajirishe mioyo zetu. Mpake mafuta mnenaji Bwana anaponena neno hili, ikapate kibali mbele ya uso wetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakupenda, tunakutukuza. Farakano ya kishetani Bwana Yesu utaondoa.
Ndio.
Kwa jina la Yesu mpake mafuta ewe Bwana. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Tupate viti zetu.
let's get our seats.
Asante. Bwana apewe sifa.
Praise be to the Lord.
Kwa majina yangu, kwa kuwa naamini kanisa la Mungu linaongezeka kila uchao,
By my names, I know that the Church of God is being added daily.
naitwa Pastor Sulfana Makove
I'm Brother Brian Nambandu,
na hapa ni kwetu nyumbani.
and this is our home.
Nashukuru Mungu kwa uzima ambaye ametupa.
Thank God for the life that He has given unto us.
Amenifanya kuwa salama jinsi nilivyo.
He has made me to be safe the way I am.
Na zaidi ya yote ameniwezesha nimeingia katika nyumba yake.
And above all, He has enabled me to come into His house.
Kwa kuwa maandiko anasema siku 6 tufanye kazi
Because the Word of God says 6 days we work,
na siku ya 7 tuweze kupumzika, na zaidi ya yote
and the seventh day we rest. And above all,
twende tukamwabudu Bwana.
we go and worship the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Shukrani yangu ya pili nampa mchungaji wangu mkuu
My second thanks go to the senior pastor,
ambaye ni mchungaji, ambaye ni Kasisi Justus Olacho,
who is Reverend Justus Olacho,
mtumishi mkuu wa Mungu ambaye Bwana amemweka mahala hapa.
great servant of God that the Lord has kept in this place.
Bwana alimweka hapa kwa lengo
The Lord kept him in this place for a purpose.
ya kwamba mahala hapa watu waingie wakipata uponyaji walio wagonjwa.
That in this place that people may come who are sick to receive their healing.
Alimweka hapa ya kwamba anapoomba juu ya maisha yetu tunapata mabadiliko.
He kept him that when he prays upon our life, we get some change.
Na nilisema kitu mahala hapa, kupitia kwa mikono yake naona nimesimama.
And he said that through his hands he has been established.
Kwa hivyo nami nachochea wewe ulio mahala hapa
So I purpose are you in your heart
ya kwamba ulichagua mahala palipo pazuri,
that you chose a better place,
mahali ambapo Bwana anaenda kukuinua,
a place where God is going to uplift,
mahali ambapo neno la Bwana linapohubiriwa
a place where the word of God is being preached from the servant of God.
kutoka kwa mtumishi wa Mungu, hakika unaenda kuona mambo yako yakiwa sawa,
Truly you are going to see your things are going to be okay.
ikiwa tu utachagua kuyafuata.
If you are only going to choose to follow, praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni wazee ambao mmeingia, asanteni wamama ambao mmeingia, vijana walio katika nyumba.
Thank you for the elders who have come in. Thank you for the mothers who have come in. The youth who are in the house today.
Bwana amani akawabariki.
The Lord of peace bless you.
Jambo ambalo nataka kuzungumza kwanza ni kwamba nyumba ya Bwana iko wazi, ya kwamba tuko na ibada ya kwanza na tuko na ibada ya pili.
The one that I want to teach about, that the house of God is always arrived. That we have the first service and we have the second service.
Ibada hizi zote ni zetu sisi,
And all these services are all for us.
ya kwamba hakuna ambaye amefungiwa, ya kwamba kama ulikuwa ibada ya kwanza, ya pili hauhitajiki, lakini tu uwe uliomba nafasi
There is no one who has been locked out. That when you are in the first service, that in the second service you are not needed. But when you prayed for us chance
katika hizo ibada zote mbili.
in all those two services, praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumelisoma ni maneno yaliyoandikwa na mtumishi wa Mungu
The word that we've read, they are the words that were written by the servant of God,
ambaye jina lake anaitwa Paulo.
whose name is Paul.
Paulo kabla ya kuokolewa ana jina aliloitwa ya kwamba Sauli.
Paul, before being saved, he had a name that he was called Saul.
Na sote tunajua jinsi Sauli alivyokuwa kabla ya kuokoka.
And we all know that how Saul was before he was being saved.
Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuandama wanayoliita jina la Yesu,
His greatest work was to persecute the Christian.
ya kwamba anaposikia injili ya Yesu inahubiriwa angekimbia kwa haraka na kuenda kuwateka nyara
When he heard the gospel of Jesus was being preached, he will run in haste and go and take them captive
na kuwatupa ndani ya gereza, kuhakikisha neno la Bwana haliendelei mbele.
and throw them into jail, making sure that the word of God does not go forward.
Lakini sote tunajua ya kwamba siku moja akiwa barabarani kielekea mahali paitwapo Damascus, kitaka kwenda kutesa kanisa, kakutana na nguvu za Roho Mtakatifu, kapigwa na upofu akaanguka.
But we all know that one day when he was on the road, going to the road of Damascus, when he was going to persecute the church, met with the power of the Holy Ghost, struck by blindness and he fell down.
Kasikia sauti ikatoka juu mbinguni, kasema, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
And a voice came from heaven and said, Saul, Saul, why are you persecuting?
Sauli akashangaa na akauliza, ni nani nimtesaye?
And Saul was amazed and asked that, whom do I persecute?
Kamwambia, ni mimi Yesu Kristo unayemtesa.
And he said that as I, Jesus Christ, your persecute.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na baada ya kuokolewa sasa tunaona kazi kwamba aliyoifanya.
And after being saved, you see the greatest work that he is doing.
Nataka nikwambie, Sauli ama Paulo kwa sasa alikuwa ni mtu aliyekuwa anafanya kazi zake.
I want to tell you that Saul or Paul for now, he was someone that was doing his work.
Maandiko yanasema alikuwa ni mtengenezaji wa ngozi, ni mtu ambaye hakuwa ameketi tu chini na kuhubiri injili peke yake, alikuwa ni mwanasheria pia.
The word of God said, he was making the skin. He was not someone that was sitting down and only preaching the gospel. He was a lawyer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na neno ambalo tumelisoma, ninaona akiandika kwa kanisa la Korintho, na anasema neno hili, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote
And the word that we've read, I see him writing to the church of Corinth, and he says like this, that whoever goes to war at his own expense,
kwa gharama zake mwenyewe?
at his own expense, praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninasoma andiko hili,
When I was reading this verse,
nikaanza kuwaza mambo kadha wa kadha.
I started meditating upon other things.
Nikaona kwamba mimi kibinafsi nafanya katika kazi ya kusafirisha mizigo,
Say, yeah, I am doing the work of logistics.
na wale watu ambao wanaitwa madereba
And those people who are called the driver,
wanapotoka kwenda safari,
when they set off their journey,
kuna kitu ambacho huwa tunawatengea,
there's something that we put aside for them.
ni fedha zinazoitwa za safari,
There's some money that you put for them for their journey,
ili mahali ambapo anaenda
so that where he is going,
anaweza simama mahali na akakunywa maji,
he can stand aside and get some water.
na kama kuna mambo mengine ambaye anastahili kugharamia,
And if there are other things that he has to do,
asisumbuke kupiga simu afisini,
he does not suffer to call at the office,
bali anaweza kujisimamia mwenyewe.
but he can stand for himself.
Na ikiwa atakaa kwa muda fulani,
And if he's going to sit on a certain period,
tunajua kwamba zile hela tulizompa
we know that the money that we gave unto him, it has gone down.
zimepungua sasa, na sasa tunamtumia kitu tena
And then we send him something again
kwa ajili ya kuchelewa mahala pale.
for being late at that place.
Bwana Yesu na asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nikiwa katika mawazo haya, nikakumbuka ya kwamba kama nchi ya Kenya,
When I was in such kind of thoughts, and I remember that the country of Kenya,
serikali yetu tukufu
the government that we have,
ilifika wakati wakaona
it reached at a time and they saw
ya kwamba kuna kikundi ambacho ni hatari,
there is a group that is so dangerous
ambacho kimekuwa kikileta shida katika nchi,
that there is a rescue team bringing trouble into the nation.
na wakaamua kutuma wanajeshi wetu
They started to send the army
ili waende wakaweze kuleta amani.
so that they can go and bring peace.
Na ikiwezekana wamalize kile kikosi kibaya.
And above all, finish that bad army.
Hauwezi kutuma wanajeshi ya kwamba nataka muende katika uwanja wa vita
You cannot send the army that I want you to go to the battlefield
na uwatume ya kwamba waende wajigharamie.
and you send them to go and take care of themselves.
Lakini kinachofanyika, serikali inatenga sehemu fulani ya hela
But what happened? The government sets aside some funds
ambayo inaenda kusimamia ile shughuli wanaenda kufanya.
that is going to stand for the operation that they are going to take.
Na zaidi ya yote, kuna kikundi Afrika kinaitwa AMISOM.
And there are above all, there is a group in Africa called AMISOM.
Kikundi hiki kimejumuisha majeshi wa eneo fulani katika Afrika
This group has so much army around the Africa.
na liko kule Somalia kwa ajili ya kazi hii.
And it is Somalia for such kind of work.
Wanajeshi hawa AMISOM inawasimamia na nchi ya Kenya pia inawagharamia ili waweze kufanya kazi yao katika kujitoa, wakijua kwamba kuna wale wanaotusukuma nyuma.
This army, AMISOM stands for them. And also the country of Kenya stands for them. So that they can do their work while giving themselves, knowing that there are those who are pushing us from behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mara nyingi mara hapa, jambo la tatu ambalo nataka kuzungumzia, mchungaji wangu mkuu amenituma sehemu tofauti.
Many a times in this place, the thing that I want to speak about, our senior pastor, he has sent me to certain places.
Ninaweza taja sehemu ya kwanza.
I can say a certain place.
Tulienda sehemu za Kitale kwenda kuwakilisha kanisa
We went to Kitale so that we can represent the church
katika harusi ya mmoja wetu.
in one of the wedding of our own.
Sikuenda na hela zangu mwenyewe, bali nilitumwa kutoka kwa afisi ya mchungaji, na ninaamini ya kwamba ni nyinyi mliofanya kazi hii.
I never went with my own funds, but I was sent from the office of the pastor, and I believe that you are the one who died did the work, and I traveled safe.
Na nikasafiri salama, nikaenda kule Soi, nikaweza kuwakilisha kanisa na wachache walio mahali hapa tuliokuwa nao.
I went at the place called Soi, was able to represent the church, and the few that were here who were with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nilienda sehemu za Migori
I went to the place of Migori
kwenda katika kusimama pamoja na ndugu wetu mmoja katika hali ya matanga.
to stand with our certain brother in our funeral place.
Sikuenda na gharama yangu mwenyewe, bali nilisimamiwa kutoka kwa ofisi ya mchungaji.
I never went with my own but I was sent by the office of the pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na ndiposa neno hili limesema hakuna askari yeyote
That's why this word I said, there is no that one that goes to war,
aendaye vitani kwa gharama yake mwenyewe.
in his own expenses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Katika serikali, mimi na wewe ndio tunaosimamia serikali yetu.
In the government, me and you, we are the one that we stand for the government.
Unapoenda katika duka na unanunua sukari, kuna peni kidogo ambazo zinaenda kwa serikali,
When you go to the shop and you buy sugar, there's some certain cent that go to the government.
na hiyo ndio inayofanya kazi hiyo ambayo nimeitaja hapo awali, ya kwamba wanajeshi wetu wako katika vita, lakini wanasimamiwa na nchi wanaotoka ndani, ambayo ni nchi yetu ya Kenya.
And that is the one that does that work that I have mentioned there earlier. That the soldiers are at war, and they are being stand for by the country they are coming for, which is our country, Kenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo tunaporudi katika hali ya kanisa,
So when we come to the place of church,
tunapata ya kwamba kanisa linategemea mapato yatokayo kwa washirika wake.
we find that the church is being stand by the funds that are being given by the saints.
Kanisa litakalo faulu ni la watu wanaojua kutoa zaka yao.
The church that is going to succeed has people who know to give their tithe.
Kanisa litakalo faulu, kanisa linalotambua umuhimu wa kutoa sadaka.
A church that is going to prosper, a church that sees the importance of giving their offering.
Kanisa litakalo faulu ni kanisa linalotambua kutoa dhabihu.
The church that is going to prosper, the church that is going to realize that giving offerings, sacrificial offering, praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hiyo ndio njia ya pekee ambayo Bwana aliweka katika kanisa lake, ambalo ndilo mapato ambayo inayosaidia katika matumizi ya kanisa, ya kwamba kunao sehemu ya 10 ambayo ni ya mapato yako, ambayo unapoleta inarahisisha kazi katika nyumba ya Mungu.
Because that is the only way that the Lord kept in his church, that is their gift that helps in the use of church. That it is 10%. That it is for your earning. That when you bring, it makes easy the work in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Unapotoa sadaka yako katika kutoka ndani ya moyo, katika uaminifu wako, hiyo ndiyo inayofanya kazi ya Bwana inakuwa rahisi.
When you give your offering from inside your heart, in your faithfulness, that's what makes the work of the Lord becomes easy.
Kunapotokea jambo kanisani,
When it comes to certain problem in the church,
na sote tumefanya vile tunavyohitajika kufanya,
and we all done our portion,
ya kwamba mimi nimetoa zaka yangu, nimetoa sadaka yangu, na nimeenda hata zaidi, na nikatoa dhabihu katika madhabahu takatifu.
that I have given my tithe, given my offering, I've gone even a step further and gave a sacrificial offering unto the holy altar.
Nataka nikuambie wewe, jambo likitokea kwangu kule nyumbani, kule sehemu za Mlwanda, Kakamega County,
I want to tell you, whatever things happen to me at my home, at my Mlwanda Kakamega County, I want to tell you, it is going to be easy that
nataka nikuambie itarahisika ya kwamba kama ni jambo linahitaji watu wengi,
if it is a certain problem that needs many people,
kupata gari la kubeba watu 5
to find a car and carry 5 people and people to travel, and they reach at the place
na watu wasafiri na wafike mahala pale na wakuje wasimame pamoja nami, itakuwa ni rahisi.
and come to stand together with me, it's going to be easy.
Lakini kanisa ambalo watu wake wamekosa kujua umuhimu wa kutoa sawasawa na maandiko katika nyumba ya Bwana,
But the church, that its people, they have lacked to know the importance giving according to the word of God in the house of the Lord, it is a church that can never stand.
ni kanisa ambalo halitasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo Paulo alikuwa anajaribu kukumbusha kanisa
So Paul was trying to remind the church
ya kwamba hakika hakuna
that truly there is no
awezaye kwenda vitani askari kwa gharama yake mwenyewe, lazima asimamiwe.
one who goes to the war the soldier in his own expense. He must be stand for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuna nchi moja ambayo niliyosikia, ingawa sijafika huko, nasikia kwamba unapochukuliwa kama askari na moso wa hawaendangi katika mafundisho.
There is one country that I have, but I have not reached that place. That when you are taken as a soldier and they don't go to some trainings,
Leo hii unanipata ninauza njugu.
today you find me, I'm selling groundnuts.
Ukikuja juma lijalo unanipata niko na bunduki, mimi ni askari.
When you come the next week, find me, I have a gun, I'm a soldier.
Na kama mimi ni mwanajeshi, ninaambiwa kambi ya jeshi ndio ile.
And if I am an army, I'm telling them that the camp of the soldiers there, you go and build yourself a house yourself.
Unaenda kujijengea nyumba yako mwenyewe. Maandiko yanakanusha mambo haya ya kwamba huyu mtu anaenda kutumikia serikali ama anaenda kutumikia kikundi fulani.
The Bible is against such kind of this person is going to be used by the government, or is going to be used by a certain group.
Lazima wala anaenda kuwatumikia lazima waweze kutenda kulingana na maandiko.
And it's supposed that those who are going to be used, they must do accordingly to the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo kanisa la Mungu, nimekuja kuambia, najua kwamba kuna wengi watahepa service ya kwanza,
So the church of God come to tell you, I know there are many people who are going to run away from the first service.
tasema nitajaribu service ya pili, nami nitaomba Mungu asaidie ya kwamba hiyo service ya pili, hata kama si ya leo, hata kama ni ile ijao, utakapokwepa na ukuje hiyo na upate atakayesimama kuhubiri ama kufundisha, hata kama ni mtu ambaye amealikwa, mnenaji mgeni asimame na maandiko kama haya haya.
They will say they will try the second service. I'm going to pray the Lord help us that the second service, if it don't not for today, in the same coming, when they're going to escape that, and you find the one is going to teach or preach, even if it is someone invited, the guest speaker, to stand with the scripture like this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo nimekuja kuambia ya kwamba tunataka Bwana tusaidie ili tufanye kazi ya Bwana, kazi iweze kurahisika, na itarahisika tu
So I've come to tell you that we need the Lord to help us so that we will do the work of the Lord. The work might be easy. And how it's going to be easy?
wakati ambao ninapoguza sehemu hii ya mapato.
When I'm going to touch this portion of my I said
Nilisema mambo ya kiroho.
the things of the Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mchungaji ako hapa, atasimama, atakuja kuhubiri hayo.
The pastor is here. Going to stand and preach about it.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Lakini mimi nataka ninene kwa kanisa ili kanisa likuwe katika uwiano.
But I want to speak to the church so that the church can be in unison, in balance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie ya kwamba hata nyakati za kale watu waliokuwa waaminifu
I want to tell you, even in the olden days, there's people who are faithful
katika nyumba ya Bwana, unaposoma historia yao unapata kwamba walikuwa katika hali kubwa mno, ama mabadiliko yalionekana katika maisha yao.
in the house of the Lord. When you read their history, you see that they were in certain place or in change. It was seen in their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hatutazidi kulia na kuomba usiku na mchana, na ila hali kuna sehemu ambayo tumeacha.
We are not going to continue crying and pray day and night. And we are not doing our portion.
Tumeacha sehemu hii ambayo ni muhimu katika kazi ya Bwana.
We've left this portion that is so important in the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nilinena Jumapili iliyopita
I spoke last Sunday.
na najua lazima iliingia.
I know that it entered, and I said,
Nikasema ya kwamba ni kwa mapato yako hayo.
and it's only in your earnings,
Wewe ile kitu unapewa chochote,
whatever you are given, anything, when someone gives you,
mtu akikupa hata kama ni shilingi 100.
even if it is 100 shillings.
Tulikuwa katika mkutano mmoja pale mjini,
We were in a meeting started in the city,
kongamano la makanisa yote.
a gathering of all churches.
Mtumishi mmoja kutoka kanisa la Pefa
One servant from the church of Pefa,
alipokaribishwa kuja kusalamia mkutano,
when he was welcome to come and preach the gathering, he was not sent to come and preach.
hakuwa ameitwa kuja kuhubiri, lakini alipoitwa akasimama kwa madhabahu,
When he was called and he stood at the altar, and he told the bishop that was there,
akaambia askofu aliyekuwepo ya kwamba kule kwao wamefukuza wale robbers
and in their place that they have chased robbers
kutoka kwa makanisa yao, na akamwomba askofu aliyekuwepo ya kwamba huku kwenu pia naamini mnafanya hivyo.
from their churches. And he prayed, he pleaded with the bishop that was there, that I believe even in this place that you are doing the same.
Alikuwa ananena juu ya wale watu wabanifu wasiotaka kumtolea Bwana sehemu yake,
He was speaking about those people who are those who don't want to give God his portion.
na akashika kwa mfuko katoa shilingi 200.
And he touched in his pocket and he moved 200 shillings.
Kulikuwa na kikosi cha vijana chipukizi
There were a certain group of young men.
walikuwa wamejiita wazee wa kesho.
They call themselves that the elders of tomorrow.
Akaitisha, wako wapi? Walikuwa wameimba hapo wimbo kama wazee wa kesho, walikuwa vijana watatu.
And he said, where are they? They were three young men.
Mmoja akakuja haraka haraka kapewa 200, kaambiwa hiyo ni yako.
And one came very early, was given 200 shillings. Was told that that's yours.
Alipotoka kwenda kufika huko mwisho, yule mzee akasema, sikia, nirudishie sehemu yangu ya 10
And before even reaching out the elder said, listen, give me the portion, my 10%
kutoka kwa hiyo shilingi 200 nimekupa.
from the 200 that I've given unto you.
Alikuwa anajaribu kuonyesha jinsi Bwana anavyotenda maishani mwetu,
He was trying to teach how God does his work in our life, that he gives to you.
ya kwamba anakupa na anatarajia utarejesha sehemu ile ambayo sio yako, lakini ubaki na sehemu ya 90.
He expects you to return back the portion that is not yours, but you remain 90%.
Hiyo ni yako.
That's yours.
Fanyia mambo yako, peleka watoto shuleni, lisha watoto na jamii, wanunulie nguo, lakini 10% tayari umetoa ndani na umeleta katika madhabahu takatifu.
Do for your thing. Take the kids to the school. And may you feed the children. May you buy for them clothes. But 10% you've given out, brought unto the holy altars.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Tazama yule kijana aliporejea,
See that the young man was coming forward.
kaona tena ni kama ndani ya moyo anatatizika nini.
He saw that inside his heart was so much perplexed.
Umepewa 200, rejesha shilingi 20.
You've been given 200. Just return 20 shillings.
That is the 10%.
Hiyo ni asilimia 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Nimeishiishi miaka kadhaa
I've stayed so many years.
na nikiwa katika kazi hii ya kuajiriwa,
When I am in employment,
nasikia tunashikana tunaanza kusemezana, hii mshahara imekuwa kidogo sana,
you hear we come together and start saying that this pay has become so little.
tunataka tuongee na wasimamizi,
We need to speak with the supervisors.
tunataka watuongeze kitu.
We need them to add us something.
Na tunapoelewana
And when we come into an agreement,
wanasema oh, sawa, tutaongeza 10%.
and they say that yes, we're going to add 10%, and we make so much noise.
Tunapiga kelele, nasema hiyo ni kidogo sana.
We say that is little.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
10% peke yake?
Only 10%.
Hapana, hiyo ni kidogo.
No way. That's too little.
Tunapoambiwa tumeongezewa 10%
When we are told we've been added 10%, it is all little.
huwa ni kidogo. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Lakini tunapoambiwa tutoe 10% tulete kwa madhabahu ya Bwana, wowe, ai, hii yote
But when we are told, give 10%, bring unto the oh, all this. No.
si hawa wachungaji watatajirika.
And these pastors are going to be rich.
Unaanza kuhesabu.
You start counting.
Ndugu Steven akileta 1,000 kwa mfano tu, ndugu Otuoma alete 2,000.
Brother Stephen, in my example, brings 1,000. Brother Thomas, 1,000.
Umeketi peke yako sasa unafanya hesabu.
You start somewhere doing your calculation.
Unafanya hesabu, unahesabu watu 120.
You do your calculation, carry 100 or 2, and you see that this one, when I'm not wrong,
Unaona hiyo, kama sijakosea, it is about 200,000.
ni kama 200,000.
Hapana.
No way.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Na tembea na kuja kwa madhabahu mtakatifu wa ajabu.
That work, come to the altar, Holy Saint, a whole month.
Mwezi mzima Mungu alikubariki, mshahara ni 100,000 kwa mfano.
God bless you. You are earning is 100,000, for example.
Nakuja umebeba 1,000, mtakatifu wa ajabu.
You come carrying 1,000 holy number.
Natamani tusimamishe watu hapa tuambie tumpigie makofi.
You may want to we tell the people to use stand that they clap for you.
Mtakatifu 1,000 out of 100,000.
Holy. 1,000 out of 100,000.
Wakati wa kumtolea Bwana huwa mara nyingi ni kujinyang'anya.
The time of giving to the Lord. So many times we are taking away from yourself.
Naona kuangalia bajeti yako unaona itaharibika.
You start seeing your budget is going to be spoiled.
Lakini nilisema na bado nitarudia, ni kuweka bima juu ya ile 90 ambayo umebakisha.
But I said and I'm going to repeat. It is putting an insurance where whatever the things that you've remained with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wakati unapoipangia hiyo 90,
And whenever you plan for the 90,
unaona kwamba ingawaje unang'ang'ana,
you see that maybe you are struggling.
ni nyumba ulikuwa unapanga kujenga, napata kwamba umejenga nyumba imekamilika pengine kwa miezi 3, lakini ulikuwa mwaminifu, sehemu ya 10 haujaihusisha
Is the house that you're planning to build. You see that you build the house that is already finished in 3 months. But you are faithful. In a 10% you did not include
katika kujenga nyumba hiyo.
in building that house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wacha nikuambie, nachukua sehemu 10 ya Mungu unaweka katika ujenzi wa nyumba yako.
Let me tell you, you take 10% of God, put in the building of your house, and after finishing
Ukishakamilisha ni 300,000 ama 500,000,
300,000 or 500,000,
mtoto anaacha candle kwa nyumba inawaka,
the king leaves the candle in the house burning
kwa kuwa ulimwibia Bwana ukahusisha katika ujenzi wa nyumba yako.
because he stole for the Lord and he gave out for the building of the house.
Candle inashika kitambaa cha meza,
The candle caught the
meza ni mbao,
table is of wood.
inashika moto.
It has caught fire.
Uko na sofa set iko hapo karibu,
You have a sofa set that is near the place
ina attract huyo moto unaushika.
that it gets burnt too.
Uko huko nje, uko shughuli zako wewe,
You are there outside in your things.
unasikia kuna moto huko nyumbani, nyumba imechomeka.
You listen that there is fire at home. The house has been burnt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Makosa uliyoyafanya ni madogo tu,
The mistake that you did is so small.
lakini kama ungelitii sauti ya Bwana
But if you were to obey the voice of the Lord, it never could have happened.
haingefanyika hivyo, kwa kuwa ungekuwa umeweka bima juu ya hiyo mali yako uliyo nayo.
Because you would have kept an insurance upon your wealth that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuna watu kule mashinani wamebarikiwa, wana mifugo, wako na mbuzi, wako na ng'ombe, wako na kila kitu.
There are people at the country place, they are so much blessed. They have some livestock. They have a goats. They have cows. They have everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mtu anatizama, anasikia kabisa ndani ya moyo, nataka nibariki nyumba ya Mungu na mbuzi,
Someone sees and he is so much perplexed inside that I want to the house of the Lord.
lakini roho nyingine inaingia ndani ya ushetani.
But another spirit of the devil entered inside and said, you listen.
Namwambia wewe, sikia. Umewahi ona mchungaji akikuja na mbuzi kanisani?
Have you ever seen the pastor coming with a goat in the house of the Lord?
Nani alisema ukileta mbuzi itakataliwa?
Who said that the goat when you bring is going to be
Shetani ndiye anayenena nawe, anajua ukitii sheria ya Bwana
It's the devil that is speaking with you. You know that when you pray the laws of God,
wewe utakuwa mbarikiwa.
you are going to be a blessing.
Lakini kila
But whatever he wants,
anataka uendelee kulia miaka yote.
he wants you to continue lamenting all the day.
Anataka jamii uliyotoka ndani, kama ilikuwa jamii ya chini, iendelee kuwa jamii ya chini.
He wants the family that you came out from, if it was a family that is down, to be so down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wewe ni muumini, nataka utoke katika hali hii,
You are a servant. I want to come out in this situation,
umaskini ambao unakuandama.
poverty that is following you.
Tii sauti ya Bwana.
Obey the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hakuna awezaye kwenda katika vita askari yeyote
There is no one, no soldier going to war
kwa gharama yake yeye mwenyewe.
in his own earnings.
Huwezi kuwa unachunga kondoo
You can't be taking care of God
ambaye hauwezi kunywa maziwa yake.
that you cannot milk it.
Huwezi kuwa na shamba umepanda mizabibu
You can't have a garden that you planted a vineyard
ambayo hauwezi kula matunda yake.
that you cannot eat its fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo nimekuja leo hii asubuhi kusema ya kwamba nitaendelea kusukuma jambo hili mpaka sote tutoke katika maisha ya kulia.
So I've come this morning to say, I will continue to push this word until we all come out in the life of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hakuna siku hata moja takayosimama wala hapa na kuja na injili ya utapeli.
There is no even one day I'm going to stand in this place coming with a doctrine of falsehood.
Lazima tutakuja na neno la Bwana jinsi ambavyo linavyosema.
We are going to come with the word of the Lord. How it is saying,
Kisoma mstari wa 13
when you read verses 13,
sura hiyo hiyo,
the same chapter,
hamjui ya kuwa wale wasifanyao kazi za hekaluni
do you not know that those who minister the holy things
hula katika vitu vya hekalu,
eat of those things of the temple,
na wale wahudumiao madhabahu
and those who serve at the altar
huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu?
partake of the offerings of the altar?
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwao hiyo injili.
Even so, the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel.
Nahubiri kutoka Biblia hii
I'm preaching from this Bible,
ambayo ni tafsiri ya mfalme Yakobo.
and it is the translation of the King James.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Pengine kama uko na Biblia tofauti inaweza kuwa inasema vitu vingine.
Maybe if you have a different Bible verse, come to say something version.
Na ndivyo tunawatia moyo ya kwamba unapoenda kununua Biblia
That's why we give you out when you go to buy a Bible.
usiingie tu kwa soko unapata inasema ni ya 300 na unaangukia kwamba ni Biblia.
Don't enter into the shop and say that it's being sold 300, and you take that is a Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Tafuta Biblia ambayo tafsiri ya mfalme Yakobo.
Search for the Bible whose translation is King James.
Kuna zingine ambazo zimekuwa zimetolewa mambo machache.
There are others that things are being deleted from them.
Wenye walioandika wanajua ni kwa nini.
Those who wrote, they know why.
Kwa mfano, kuna Biblia moja, 10 Commandments za Mungu, wametoa moja ambayo inasema mambo fulani inayowafunga,
For example, there is one Bible, Amri Kumi of the Lord. They have deleted one that say that thing that bind them,
wakachukua ya mwisho wakagawa katikati.
and they took the last and they divided it into two.
Sasa unaposoma wewe kama hauna ufahamu,
So when you read, if you don't have the knowledge,
unajua ya kwamba ni amri 10 za Mungu,
you know that is the 10 Commandments of God, but it is 9.
ili hali ni 9. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Chunga unaponunua Biblia yako.
Take care when you buy a Bible.
Naweza soma maandiko hapa, unafungua unafika mwisho wa Biblia, yale ambayo nimeyasoma haujapata.
If we can read a scripture here, you open and you reach even the last page of the Bible. Whatever I've read, you've not found.
Naanza kuona mchungaji ni muongo.
Something that the pastor is false.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Neno hili limesema wazi, wanaohudumu katika madhabahu wanastahili mshahara wao wapi?
This word has said open. Those who minister at the altar, they ought their earnings where?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana awabariki sana.
May the Lord bless you. Amen.
Naweza mpigia Bwana makofi. The Lord is good. Wow. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
We have 10 minutes to finish our service.
Tumesalia dakika 10 tuwe tumemaliza ibada yetu.
And I thank God for Pastor keeping time.
Nashukuru Mungu kwa mchungaji kwa kulinda muda.
This is very powerful teaching.
Haya ni mafundisho yenye nguvu mno
There are things that have been happening to me,
na mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kwangu,
and many times I have not said it.
wakati mwingi sijayasema.
I have realized
Nimeweza kugundua
people who are not members of this church,
watu ambao sio washirika wa hili kanisa,
some of them go through issues.
wengine wao wanapitia mambo fulani.
You find somebody writes me a letter
Pata mtu anaandikia nakala au barua,
and put his or her need in the envelope.
anaweza weka ile hitaji lake katika ile bahasha,
And he also puts his or her offering inside.
na pia vile vile anaweka sadaka au zaka yake ndani yake.
So I noticed when I'm going through the envelopes for prayer,
Ninaweza kugundua wakati napitia zile, nalikuja kugundua
I came to notice that some of the names are not members of this church.
kwamba baadhi ya majina iliyoandikwa sio washirika wa hili kanisa.
So I started following.
Na naanza kufuatilia.
Then you see after a month or so,
Unaona baada ya mwezi au zaidi,
again there is another note of writing
unaona pia nakala nyingine pia ya maandishi nasema nashukuru Mungu
saying, I thank God because he answered our prayer.
kwa sababu aliweza kujibu maombi yetu.
And you see somebody has put an offering
Na unaona mtu ameweka sadaka ama zaka ya shilingi 5,000 au 7,000 ama 500 au 200,
or a tithe of 5,000 or 7,000 or 500 or 2,000. And that person has never stepped here.
na huyo mtu hajawahi kanyaga mahali hapo.
Recently, I was seated here after the service, and one of you brought me an envelope and said, Pastor, this is a prayer request
Hivi karibuni nilikuwa nimeketi hapo baada ya ibada, na mmoja wenu aliweza kuleta bahasha, akasema, mchungaji, haya ni maombi kutoka kwa jirani wangu.
from my neighbor. So I asked him, he was a male saint here,
Alimuuliza, alikuwa mshirika wa hapa wa kiume,
wa kiume. I asked him, who is this neighbor?
akamuuliza huyu jirani ni nani?
He said, you don't know him.
Akasema haumjui, hajawahi kuja mahali hapo.
You don't know her. She has never come here. And how did she come to know about us?
Na aliweza kujua vipi kutuhusu?
And the saint told me through me,
Shirika alisema kupitia mimi,
because I always tell her I'm going to church.
sababu huwa namwambia kila mara naenda kanisani.
So I gave it to pastor,
Na nikampa mchungaji,
and pastor placed it in my Bible.
na mchungaji akaweza kuweka katika Biblia yake.
While he was teaching, I was looking for it,
Alipokuwa akifundisha na alikuwa anaitafuta,
but I remembered that I removed it.
nakumbuka kwamba niliweza kuitoa.
She requested for 3 prayer requests. She had put 3,
Aliweza kuomba maombi matatu,
and she put an offering there.
akaweza kuweka sadaka ndani.
If we are not careful, saints of this church,
Kama hatuko makini washirika wa hili kanisa, na hii ni ya muhimu,
and this is very important, people will come from outside
watu watakuja kutoka kule nje na wataweza barikiwa.
and they will be blessed. And the owners of the church, who is you and me,
Na wamiliki wa kanisa ambao ni wewe na mimi,
will reach a point where we will hate God
tutafikia mahali tuweze kuchukia Mungu
because we are not increasing.
kwa sababu hatuongezeki.
But the word of God is clear that if you honor God, God will honor you.
Lakini neno la Mungu li wazi kwamba kama utamheshimu Mungu, Mungu vile vile atakuheshimu.
Me as a person, I can change.
Mimi kama mtu binafsi ninaweza badilika.
We can be friends today.
Tunaweza kuwa marafiki leo, kesho tunaweza kuwa maadui, lakini Mungu bado atasalia kuwa mwaminifu.
Tomorrow we can become enemies. But God remains faithful. I saw something that Brother Arthur was doing this weekend.
Na niliona kitu Bwana Arthur alikuwa anafanya juma hili.
And by the way, you will next time when you do it, I think I told you.
Wakati mwingine unapofanya, nalifikiria nilikwambia, na nilikuwa nafikiria kwa wazi,
And I was just thinking widely. And I thought towards the end of this year,
kielekea mwisho wa mwaka huu
we will bring our offerings together.
tutaleta sadaka zetu pamoja, viatu, nguo, hela, chakula, tukileta hapa vyote, kisha tutaweza kukubaliana kama tunatembea ile nyumba ya watoto wadogo mayatima, amina,
Shoes, clothes, money, food, we'll bring it here. Then we'll agree. If we are visiting an orphanage, amen, or people of old age,
ama watu nyumba ya watu wazee,
and just bless them.
na tuweze kuwabariki.
And bless the widows that are within us, and bless even the orphans that are within this church.
Tubariki pia mayatima walio pamoja nasi na wale wajane pia walio pamoja nasi.
And Brother Arthur, I give you that docket in consultation with Brother Dan.
Bwana Arthur, na kupatia hiyo kazi ukiwa pamoja na mzee Daniel,
Before the close of the month of December, before 25th Christmas Day,
kabla ya mwisho wa mwezi wa 12, kabla ifikie tarehe 25,
we need to put it on the notice board so we can begin to bring clothes, bring good shoes, bring dresses, and bring foodstuffs.
tunahitaji tuweke pale katika sasa, tuanze kuleta manguo, tulete viatu vizuri, tulete marinda na tulete vyakula pia.
Amen.
Amina.
I know how much orphans suffer because I am an orphan.
Najua jinsi gani wale watoto mayatima wanateseka kwa sababu yeye ni yatima.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I know how much widows suffer.
Najua jinsi gani wale mama mayatima au wajane wanateseka.
Yesterday I was in Kisumu.
Jana alikuwemo Kisumu,
Sorry. And I met an old lady seated in a home.
akapatana na mama mzee akiwa ameketi katika boma fulani, alikuwa amejihurumia vile alivyo.
Seated like this. And I was with Bishop Bukachi.
Alikuwa pamoja na Askofu Bukachi, wakasimama.
And we stopped. And I asked, what's wrong with this old woman?
Akaweza kumuuliza, nini mbaya na huyu mama mzee?
Then she saw us.
Na alipowaona
And she said, Oya ore uru.
akasema habari zenu,
And because I can't speak fluent Luo,
sababu hangeweza kuzungumza kwa ufasaha wa Kijaluo.
Bishop JJ was the one who responded.
Askofu JJ aliweza kujibu kwa haraka.
I can't recall exactly what she said.
Sijui alisema nini kamilifu.
I'm trying to connect, lakini nimekwama kidogo.
I'm stuck.
And I realized this lady lost the husband many years ago
Na nikaweza kutambua kwamba huyu mama alimpoteza mumewe miaka kadhaa zilizopita,
in 1980s, in the 80s.
80 kule, 80 kule,
And the only son, because the house was there,
na ule mwana tu, kwa sababu nyumba ilikuwemo mahali pale,
but I also saw a grave planted with flowers.
na niliweza kuona pia kaburi lililotengenezwa na maua vizuri limepandwa.
It was around lunchtime, and this old lady was seated like this.
Ilikuwa wakati wa mchana, na huyu mama alikuwa ameketi pale amejihurumia.
We want to become a blessing to those kind of people.
Tungependa kuwa mama kama hao,
And God will in return bless us.
na Mungu pia ataweza kuturejeshea zile baraka.
I am telling you for a fact, if we honor God, God will honor you.
Na waambie ni kweli, kwa kweli, kama tutamheshimu Mungu, Mungu vile vile atakuheshimu.
Now, what pastor is teaching is not necessarily for you to bring money.
Kila ambacho mchungaji anahubiri sio lazima kwako kuleta hela.
Praise God.
Haleluya.
You can bring something and bless the house of God.
Unaweza leta kitu na ubariki hekalu la Mwenyezi Mungu.
All right?
Ndio
And in return, God will not bless you with money.
pia mwisho yao baadaye Mungu atakubariki na hela,
God will bless you with wisdom.
Mungu atakubariki na hekima.
There are many people who earn a lot of money.
Kuna watu wengi ambapo wanapata mapato makubwa, wako na uwezo ya kupanuka,
They have the potential to expand, but God has denied them wisdom.
lakini Mungu amewanyima hekima.
But when you give yourself
Lakini unapojitoa kwake Mungu
unto God and give honestly in the house of God,
na uwezi toa kikamilifu mbele za Mwenyezi Mungu, unaweza kuwa unapata mapato madogo, Mungu atakubariki na hekima,
you may be earning so little, God will bless you with wisdom. And the things that you will begin to do
na yale mambo utaanza kuyafanya katika maisha yako, katika jamii yako, watu watafikiria,
in your life, in your family, people will think you will portray a picture of a rich woman or a rich man, because God has blessed you with wisdom.
utakuonyesha ile picha ya mwanamke tajiri au mwanamume tajiri, kwa sababu Mungu ameweza kukubariki na hekima.
Hear me, church.
Nisikize kanisa,
What you need is not money.
kile unahitaji sio hela, lakini kile unahitaji ni hekima ya Mwenyezi Mungu.
What you need is God's wisdom. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And it is only God who blesses you with wisdom.
Na ni Mungu pekee anayetubariki na hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's what I need.
Hiyo ndio nahitaji,
And that's what you need.
na hiyo ndio vile vile unahitaji.
So you can sit and identify
Unaweza keti na uweze kuona kitu hapo
a place that has potential of business.
mahali ambapo pako na uwezo ya kupanuka kwa biashara.
Sometimes you might be doing a small business
Wakati fulani unaweza kuwa unafanya biashara ndogo fulani,
or employed in a place that you earn little.
na unaona pale unapata hela kidogo, mshahara,
Mshahara. But as long as you are there, you have the potential to get a loan
lakini bado ukiwa tu mahali pale uko na ile uwezo kuweza kupata ile mkopo
and buy yourself something.
na uweze kujinunulia kitu.
And I'm not talking about 2 kgs of meat.
Na sizungumzi kuhusu nyama kilo 2.
Don't take a loan to buy a dress.
Usichukue mkopo kuweza kununua nguo, usichukue mkopo kununua chakula.
Don't take a loan to buy food. Hello?
Halo, usichukue mkopo
Don't take a loan to go and attend a funeral.
kuweza kuenda kwa matanga mahali fulani.
Atuchukue loan 100,000 uende matanga mazishi.
Take a loan of 100,000 that you go for a burial somewhere.
Hauna wisdom.
You don't have wisdom, hekima.
Hiyo inatokanga juu.
That one comes from the above.
Na Roho ameshuka, ameileta, ninaisema.
And when the Spirit comes, he has brought it down and I say it up.
When you give to God and obey his word, God will bless you with a spirit of wisdom.
Unapo na kutii neno lake, Mungu atakubariki. Roho ya hekima anza kujipanga, na Mungu moja baada nyingine atapanua maisha.
You will begin to plan yourself, and God slowly will expand your life. You may have begun small, but the Lord will expand you because you obeyed his word.
Anza kwa udogo, atapanua kwa sababu ulitii neno lake.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us bring our offering.
Wacha tulete sadaka zetu, wacha tulete zaka zetu katika hekalu la Mwenyezi Mungu.
Let us bring our tithes in the house of God. And the Lord God of hosts shall bless the work of our hands.
Bwana wetu wa majeshi, bariki kazi ya mikono zetu, bariki jamii zetu, tapanua mipaka zetu.
He shall bless our families. He shall expand our borders. Hallelujah.
Haleluya!
Because gold and silver belongs to Jesus.
Kwa sababu fedha na dhahabu yote ni vyake.
Amen.
Amina.
I say it again.
Nasema tena, fedha na dhahabu yote ni vyake.
Silver and gold belongs to God. If you honor God, God shall honor you.
Kama utamheshimu Mungu, Mungu vile vile atakuheshimu.
They have begun small.
Utakuwa umeanza kwa udogo.
Now that is the difference between believers
Hiyo ndio tofauti kati ya waamini
and unbelievers.
na mtu ambaye si muamini.
A believer
Muamini
You grow according to seasons.
Unakuwa kulingana na majira.
Amen.
Amina.
An unbeliever wants everything today.
Na mtu asiyeamini anataka kila kitu leo, lakini Mungu anajua.
But God knows. Kuna watu hapa,
There are people here.
if I may borrow the words of Gideon Moi, Senator of Baringo, during the burial of his father.
Kama anaweza kopa maneno ya Bwana Senator Gideon Moi wakati wa mazishi ya babaye.
Nikikuangalia hivi, ninaona huyu akipata tu 200,000 cash hivi,
When I just look at you, I see this one. When he gets 200,000 cash immediately.
hata laki saba hutamuona.
Even in Lucky Summer, they won't be staying here.
I can look at you like this.
Naanza kuangalia hivi.
Anasema huyu si wewe, nasema tu huyu Mungu akifungua njia apate nusu milioni pap, ati akituma SMS kwa Co-op Bank asking for balance, anaona 200 comma 000 full stop na 00.
This one is not you. This one, when God blesses away and get a half a million, when they send SMS to the bank, akiuliza ile masalio, anaona 200, zero zingine na zero zingine tatu. Ala,
Hutamuona.
you won't see them.
Lakini Mungu akikupa hekima,
But when God gives you wisdom, when you get, hallelujah, you go to the pastor, not to give him money.
ukipata, haleluya, utaenda kwa pastor, sio kumpa pesa, mwambia pastor, mimi huona we umewahi kuwa na kagari.
Say, Pastor, I normally see you have been having a vehicle.
Mtu akitaka kagari aweke kwa tuktuk, no, inaitwa nini?
When somebody wants a vehicle to put it in Uber,
Uber. Kagari gani kanafaa kawe kazuri?
which kind of a vehicle is supposed to be there?
Nitakupa guide kidogo.
I'll give you some directions.
Pastor, mtu akitaka alipe kashamba pole pole,
First, when somebody wants to buy a land in installments, how do you proceed and do?
unaanza aje? Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Ukitaka kuwa mchezaji wa football mzuri, talk to footballers.
If you want to become a good footballer, usiweze kuzungumza na wachezaji mpira.
If you want to be a good farmer, visit the other farmers.
Kama unataka kuwa mkulima mzuri, huyu ni wakulima wengine watembelee.
Can somebody say amen?
Waseme amina.
If you want to be a good landlord, talk to other landlords.
Kama unataka kuwa, unaweza kuzungumza na watu wamiliki, kisha utaweza kuelewa zile changamoto, zile za kufanya na zile za kufanya.
And you will get to understand the challenges, the do's and don'ts. Amen. Praise God.
Hallelujah.
That's what we call wisdom.
Hivyo ndo tunaita hekima.
And God will bless you.
Mungu atakubariki.
Na unaenda unasikizana na mwenye plot 180, hata kama ni kule Kangundo Road, hata kama ni kule Machakos Junction, hata kama ni Juja Farm, utaona unaambiwa lipa deposit 100,000, kwa miezi ijayo 8 uwe nalipa 50,000 50.
Go talk with certain the owner of a plot in Kangundo, or if it's Machakos Junction there, or if it's from Juja. Told pay a deposit of a down payment of 100, and after 8 months, paying installment of 50,000, and then you sign the agreement.
Mna sign agreement, unachukua hii 100,000 unapeleka, alafu tena hii 100 labda unaweka kwa kabiashara.
After that, you take that at 100,000, you take it. Then this 100, maybe you put it in a business.
Ikifika mwisho wa mwezi umepata 50,000, unaenda unalipa.
When you reach at the end of the month, you have a 50,000, you go and pay.
After 1 year una plot Juja Farm.
After one mwaka moja, you have a plot at Juja.
Lakini sio kwamba ulikuwa na milioni 1.
It's not that you had a million.
Mungu alikubariki na hekima kwa sababu wewe ulimheshimu katika matoleo yako.
God blessed you with wisdom because you obeyed him in your giving.
Hiyo ndiyo baraka ya walioamini.
That's what we call blessing for those who are believers.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Na hiyo inafanyika tu tunaheshimu neno la Bwana.
And that one happens only when you honor the word of God.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Is there somebody here who has a dream to achieve something in your life?
Kuna mtu mahali hapa ambaye ako na ndoto ya kupokea kitu katika maisha.
Today is your day.
Leo ndio siku yako.
Today is your time.
Leo ndio wakati wako.
Today you have a chance to go before the Lord and have a new beginning in the house of God.
Leo kuna fursa. Enda mbele za Mwenyezi Mungu. Naanze mwanzo mpya katika hekalu la Mwenyezi Mungu.
Our good Lord shall shower you with the spirit of wisdom that your lives will begin to expand.
Bwana wetu mwema ataweza kukunyeshea na ile roho ya hekima kwamba kwa maisha yenu itaanza kupanuka.
The Bible says, people will call you a blessed one.
Biblia inatuambia kwamba watu watakuita yule mbarikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want people to call me a blessed one.
Ningependa watu waniite mbarikiwa.
Hello.
Hello.
Jana mtu aliniitisha 20,000.
Yesterday somebody asked 20,000.
Huyu pastor si mtu wa kubembeleza na pesa.
This pastor is not somebody to maybe to beg for money.
Nikacheka nikamwambia ni saa ngapi?
And I laughed at, I asked what's the time?
Akaangalia kwa saa akasema ni saa 8:30.
Say it's 11, 12
Uliza hii Kisumu saa 8:30 ni benki gani imefunguliwa?
At 12, which bank is open?
Sema oh, mwingine.
Say another one.
KCB Mari Airport
KCB pale Mari Airport.
bado wanafanya.
Can they still be open?
Kwa Kijaluo kusema bado imefunguliwa, hiyo imenishinda kusema.
How do they say in Dholuo?
Lakini nasikia ukiongea saa hii nitasikia.
But I normally hear.
Wakasema a, Okitiyo.
Say no.
Okitiyo. Haifanyi.
Haifanyi.
Halo, halo. Hata mkiniona hivi naweza pata kikombe.
Hello?
Pia kama benki ingekuwa imefunguliwa, 20,000 ningekupa.
If the bank will be open, I could have given you 20,000.
Lakini let the truth be told.
Lakini wacha ukweli uambiwe.
Nilikuwa na elfu.
I had only 2,000 in my pocket.
So nikamwambia what we do.
I said kile nitafanya.
Katoa kibeti ya pesa.
I removed my wallet.
Katoa noti moja mpya ya 1,000, kaambia dhichamo lunch bwana.
I gave him one note of 1,000. Go and eat your lunch there.
Karudisha kibeti.
I returned my wallet.
Kaniambia nilikwambia, akaambia mzee mwenzangu, nilikwambia Bwana ni Bwana.
I said, I told you. I told you. Huyu brother.
You see, you don't have, but people look at you and they say you are blessed.
Hauna, lakini watu wanakutazama wanasema umebarikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's where you need to be.
Hivyo hapo ndio unahitaji kuwa.
Let us all rise up.
Tusimame sote.
And guess what, my dear saints?
Bashiri ni nini washirika wangu?
I want people here.
Ningependa watu mahali hapa.
A few people.
Watu wachache.
Because I don't have bigger altars.
Kwa sababu sina madhabahu kubwa.
Hata kama ni watatu ama wanne.
Even if it's 3 or 4.
So that we pray together with it.
Sasa tuombe kwa pamoja.
Na kule nyuma, nataka upeleke mbele za Bwana kile unahitaji.
There behind, I want you to take whatever thing that you need.
Is it a house?
Nyumba, ni ile ambayo ni shamba, ni gari.
Is it a plot? Is it a car? What do you need before the Lord today?
Ni nini ambacho wakihitaji mbele za Mwenyezi Mungu? Leo inaanza katika mahali pa matoleo kwake Mwenyezi Mungu.
It all begins at the place of giving unto the Lord. We have another line here.
Kwa line nyingine pale nyuma, mtu mwingine anaweza kuja kwa hiyo mstari,
Can somebody also come? Because you must be blessed.
kwa sababu lazima ubarikiwe.
We shall not allow the devil to bring poverty in the house of God.
Hatutamkubalia shetani kuleta umaskini kwa hekalu la Mwenyezi Mungu.
We must say no to the spirit of poverty.
Lazima tukatae la kwa roho ya umaskini.
We must say no to the spirit of foolishness.
Lazima tuseme la kwa roho ya upumbavu.
That when God blesses us with something in our hands, we can begin to expand.
Wakati Mungu anatubariki na kitu kwa mikono zetu, tunaweza anza kupanuka.
Now, Honorable Arthur, because you began to call yourself Honorable Arthur, we will now call you officially Honorable Arthur.
Na Mheshimiwa Arthur, sababu ulianza kujiita mheshimiwa, na sasa tutakuita kumali Mheshimiwa Arthur.
And whatever your vision is, I want you to try God today on these holy altars.
Na maono yale yote ulionayo, ningependa mjaribu Mungu mahali hapa kwa hii madhabahu takatifu.
I don't know where you want to buy.
Sijui ni wapi ungependa kuwania, sijui kama umeweza kuona, lakini Bwana Yesu yuko na uwezo
I don't know whether you have money. But the Lord Jesus is able to be able to cause you to fulfill your vision, because he's a faithful God.
kuweza kukufanya timiza ndoto zako, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Somebody lift up your hands now.
Mtu ainue mikono yake juu.
We want to pray right now.
Ningependa tuombe sasa hivi.
Come on, open up your lips in the name of Jesus.
Weza fungua kinywa chako katika jina la Yesu.
Report it before the Lord.
Weza kuendea mbele za Mwenyezi Mungu.
Report your need before Jesus and tell Jesus, I need you, Lord.
Weza kupeleka mahitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwambie Yesu, nakuhitaji e Bwana.
This is my desire.
Hii ndiyo shauku yangu.
This is my desire.
Hii ndiyo shauku yangu.
This is my desire.
Hii ndiyo shauku yangu.
This is my prayer.
Hii ndilo ombi langu.
This is my cry.
Hii ndiyo jaribio langu.
Hear me, Lord.
Nisikize e Bwana.
Hear me, Lord.
Nisikize e Bwana.
Hear me, Lord.
Nisikize e Bwana.
Hear me, Lord.
Nisikize e Mwenyezi Mungu.
Ila mama shandara la mama. Ila mama shandara la babaya. Ikomomo shataraba. Doors are opening. Doors are opening. The doors of heaven are opening. They are opening right now. In the name of Jesus. The Lord is causing it to happen. He's causing it to happen. To happen in your life. He's expanding your house. He's expanding your business. He's expanding your family. In the name of Jesus. He's causing it to happen when you honor him today. Alababa shandala bobose. Ikomomo shatalala mama saya. Indoloko zendala bose. We are praying right now. Father, in the name of Jesus, you are a kind of God who created the earth and the heavens. You are a kind of God who created the dry land and the seas, oh God. You are the kind of a God who separated the night From the daytime. And Jehovah Lord, today in the name of Jesus, I commit your dear daughters and your dear sons unto your divine hands this morning, Lord. How I pray in the name of Jesus that the desires of their hearts, Lord, shall be caused by you to be fulfilled in the name of Jesus. Whatever desire they have in their heart, Lord, in the mighty name of Jesus, I decree fulfilled in the name of Jesus. That no demon, no weapon of the enemy formed against them shall prosper. That today in the name of Jesus, I declare them blessed in the name of Jesus. I decree right now, as the anointed one of Israel, the anointed one of God, I decree in the name of Jesus, receive your need. Receive it right now. Receive it in the name of Jesus. Come on, open up your hands wherever you're standing. Receive it in the name of Jesus. Hello, Bobo Shata Labosaha. Demon, every demon of curses, every demon of generational curse, I declare you defeated. I bind you right now. Come out in the name of Jesus. Let the children of God be expanded. Let the children of God be blessed. Let the church of the living God be expanded. Let the ministers of the gospel be anointed one more time in the name of Jesus. Every need presented before you, Lord, I declare fulfilled in the name of Jesus. Every need, Lord, that is presented to you in this service, we declare it is fulfilled in the name of Jesus. Lord, we thank you. Lift up your hands and say, thank you, Jesus. Lord, we thank you. Lord, we bless you. Give us a spirit of giving in your house. Anoint us with the spirit of God of giving in the sanctuary of God. Anoint the mothers, anoint the ladies, God. Anoint the brothers, anoint the young people with the spirit of giving in the house of God. That in return, Jehovah Master, the only Jehovah Jireh, shall provide them with the wisdom that surpasses human understanding. That they shall expand their borders in the name of Jesus. That the world shall call them the blessed ones of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we bless you. For it is in Jesus' name we pray, trusting and believing. May God's children say, somebody shout amen in the house of God. Rise up in the spirit of victory. Come on, give the Lord a big hand clap.